Bila shaka msikilizaji, habari hii ya mwanasiasa mmoja kuhama kwenda chama kingine na kupata nafasi kubwa ghafla inakuwa au anakuwa mgombea, nikisema hivyo, wa urais, limekuwa likitokea hili katika maeneo kadha wa kadha huko Tanzania. Nikukumbushe kwamba iliwahi kutokea kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa, alitokea CCM akaingia Chadema na kuwa mgombea aliyevuma sana kwa kishindo. Lilitokea pia kwa hayati mwingine huyu Bernard Camillus Membe, alitoka CCM akaingia ACT Wazalendo, na sasa kuna kina Luhaga Mpina ambaye alitoka CCM na kuwa mgombea wa urais wa ACT Wazalendo. Lakini pia hata kwa upinzani kuna kina Salum Mwalimu ambaye alikuwa Chadema, aliwahi kuwa hata makamu wa ugombea wa urais na sasa amekuwa mgombea wa urais wa Chauma. Mada muda niseme hautoshi kutoa rekodi, lakini ni mwendelezo tu tangu mwaka 1995 pale ambapo Augustine Lyatonga Mrema alipoondoka CCM na kujiunga na NCCR Mageuzi, hatua ambayo wanaisema kuwa ilisaidia sana kuchochea hari na mwamko katika vyama vya upinzani. Sasa leo tunajadili mada hii, inajenga au inabomoa katika siasa za taifa hilo. Wageni wangu ni katibu wa haki za binadamu wa chama cha ACT Wazalendo Mbarara Maharagande, na pia nimemwalika Profesa Mohamed Bakari wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Yeye ana ujuzi katika masuala ya siasa na utawala. Tuko katika masuala ya mawasiliano wakati huu, pengine wote kwa pamoja mnanisikia wakati huu?
Naam, mimi nakusikia Maharagande kutoka Dar es Salaam.
Maharagande kutoka Dar es Salaam. Bila shaka Profesa, tutaendelea kumtafuta wewe na maswali yako Maharagande. Habari za Dar es Salaam kwanza.
Mzuri bwana, habari za Jerman huko?
Jerumani wakati huu ni wakati wa kiangazi, jua lipo, tunaweza kuvaa hata mashati, lakini hayo hayakuhusu.
Ndio.
Muhimu Maharagande, ni wewe unatoka ACT Wazalendo.
Sawa. Ndio,
Sasa hili swali litakuhusu moja kwa moja, na wewe ni afisa ngazi ya juu wa chama hicho.
ndio.
Mlizingatia lipi kumteua mgombea kutoka CCM na sasa anapeperusha bendera ya chama chenu akiwa huko na CCM alionekana kama kuachwa. Nyinyi vigezo vyenu vilikuwa vipi wakati huu? Watu ndio mambo wanajiuliza uliza.
Asante ndugu Sudi Mnette kwa kuniunganisha katika kipindi hiki ili tujadili kujenga au kubomoa kwa namna ambavyo vyama vya upinzani vinapokea wagombea labda kutoka katika Chama cha Mapinduzi na kuwapa nafasi za kugombea nafasi za juu. Sisi tulipompokea ndugu Luhaga Mpina kujiunga na chama chetu na baadaye kumpa ridhaa ya kupeperusha bendera ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulitafakari kwa kina kuangalia faida na hasara zake, lakini tumeona faida ni nyingi zaidi kuliko mapungufu ambayo labda anayo au yanaweza kujitokeza. La kwanza, historia ya miaka 20 ya utumishi katika serikali ya ndugu Mpina anatofautiana sana na wana CCM wengi. Pili, ndugu Mpina anatoka kanda ya Ziwa ambayo ina wapiga kura milioni 6 kati ya takwimu ambazo zimetolewa na tume za wapiga kura. Tatu, ni kijana ambaye ni mgombea ambaye ni kijana, na kama unafahamu wakati wa kuwa nao vijana ni wengi katika takwimu wanaoshiriki katika uchaguzi. Lakini ajenda, ndugu Mpina ana ajenda anazozisimamia za kupiga vita ufisadi, lakini kuwazungumzia, kuwasemea wananchi wa kawaida wanyonge, wakulima wa pamba kipindi kile alikuwa akizungumza, lakini ni mchumi, ni msomi na ni mtu ambaye ana shahada ya uhasibu na masuala ya uchumi. Kwa hiyo ataweza kusaidia sana katika kusimamia majukumu hayo pindi atakapopewa ridhaa na Watanzania kuweza kuongoza nchi yetu. Lakini ana haiba ya uongozi.
Profesa Maharagande, unanadi sera sasa, lakini nafasi nitakupa na naambiwa Profesa Bakari tayari ameshaingia sasa hivi studio.
Naam, ana haiba. Asante.
Profesa Bakari, unanisikiliza?
E, nakusikia.
Umemsikia kidogo Maharagande hapo anasema anamwaga sera kuhusiana na mgombea wao wa urais.
E, nimesikia kidogo.
Ehe, sasa mimi wakati anazungumza huyu nilikuwa najiuliza swala la itikadi na falsafa ya vyama ni jambo la kupuuzwa kwa siasa za Tanzania, kwamba mtu anaweza kulala mjamaa akaamka na siasa za kibepari. Mfano tu, wewe mtaalam katika masuala ya siasa.
Suala la kiitikadi ni suala muhimu na ni suala ambalo linachangia kubwa katika kuvifanya vyama kuwa taasisi imara. Kwa hiyo anapotokea mwanachama ama mgombea kutoka chama kingine akajiunga ghafla na kuweza kupata nafasi ya kugombea nafasi kama urais, ni suala ambalo lina maswali mengi zaidi kuliko majibu. Kwa nini amekuja kujiunga na chama hicho? Amekuja kujiunga kwa sababu ya kuamini katika itikadi yake, au amekuja kujiunga kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kisiasa kwa ajili ya maslahi yake binafsi?
Nadhani hili jibu anaweza akatupa Maharagande moja kwa moja hapa. Maharagande, unamsikiliza Profesa Bakari.
Ndio, nimemsikia.
Mpina amekuja kwa utashi wake binafsi tu wa kuendeleza siasa zake au ana lipi lingine jipya?
Bahati nzuri nimetoka hivi sasa hivi ninavyozungumza nanyi nimetoka kwenye chumba cha press conference ya ukumbi wetu hapa wa Ichirema, ambapo ndugu Luhaga Mpina anaeleza sababu za kwa nini ameondoka Chama cha Mapinduzi. Nimetoka kwa ajili ya mazungumzo haya. Sasa kama nilivyosema mwanzo na sikuwa na nani sera, lakini ulisema kwa nini tumemchukua, je, anajenga au anabomoa? Ndio nikajibu vile nilivyojibu. Mpina amechukizwa na mwenendo wa siasa za Chama cha Mapinduzi unaoendelea sasa, na baada ya hayo yaliyotokea, ametafuta jukwaa sahihi la kuweza kuendelea kupigania mambo aliyokuwa anayaamini. Kama nilivyoeleza kwamba Mpina ni miongoni mwa wana CCM wachache waliokuwa wakati huo wenye kupiga vita ufisadi, wenye kupigania wananchi wao, na ni mtu ambaye alikuwa anamaanisha na mwenye rekodi nzuri ya utendaji katika nafasi mbalimbali ambazo alizo.
Lakini Maharagande, lakini Mpina mfumo ulimwondoa, sio kwamba yeye aliondoka.
Ndiyo, sawa, wamemwondoa kwa sababu ya kupiga kwa sababu ya mwenendo wake ambao haukubaliani na CCM ya sasa ambayo imejaa watu ambao wanataka wafanye biashara na kuhujumu wananchi.
Profesa Bakari, nadhani umepata majibu hapo, lakini mimi naamini katika utaalamu wako, wewe una mwanataaluma wa siasa hizi na ni profesa, unafunza siasa chuo kikuu na sayansi yake. Kuna athari gani mambo yanavyokuwa namna hii, kwa maana ya kwamba mgombea anatoka upande mmoja anakwenda upande mwingine alafu anapata nafasi ya juu, kunakuwa na matokeo gani hapa kwa mtazamo wa siasa za ndani Tanzania?
Yeah. Kuna pande mbili. Kuna upande mmoja ambao naweza kusema ni upande chanya, kwa maana ya kusema kwamba ni fursa iliyopo. Halo?
Nakusikia vizuri Profesa, endelea.
Ni fursa katika mfumo wetu wa kisiasa Tanzania ambapo unakuta kwamba mgombea huru haruhusiwi. Kwa hiyo fursa iliyopo ni kutoka chama kimoja kuingia chama kingine. Kwa hiyo anapopata nafasi hiyo ni kwamba inafukia hilo shimo la kwamba la ombwe la kuweza kuzuia uhuru wa mtu kuweza kushiriki siasa, kwamba ni lazima awe kwenye chama. Kwa hiyo kuna fursa hiyo ambayo inapatikana, lakini kwa upande mwingine ni kwamba kunapokuwa na tabia hii na hasa inapokuwa matukio haya ni mengi sana, yanakuwa na athari hasi kwa maana ya kudhoofisha vyama ambavyo vinatakiwa kuwa ni taasisi imara na watu kuweza kujenga imani zao kwa imani kwa hizi taasisi kwamba wakichagua chama fulani kina mwelekeo fulani wa kiitikadi na kisera. Kwa hiyo kunapokuwa na tabia hii ya kwamba viongozi wengi wanahama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, ile imani ya wananchi kwa kiwango fulani inapungua, kwamba wanahisi kwamba kama wanahama, hasa katika kipindi hichi ambacho labda pengine baada ya kukosa nafasi kwenye vyama vyao, hisia zinazojengeka kwa wananchi ni kwamba hawa wanakimbilia huku kwa ajili ya kuweza kupata nafasi za kisiasa.
Na Maharagande, umemsikia profesa hapo, na mimi nilikuwa na kuwachanganya umemsikia profesa hapo kama unasikia vizuri.
Ndio, ndio, nimemsikia.
Si kwa na nyongeza, si kwamba sasa kwa kuzingatia hilo lililosema profesa mnawachanganya wana ACT kwa mgombea huyu wiki chache zilizopita alikuwa kinadi sera na kuwa na mtazamo wa upande ule, na sasa hivi amebadilika, anasema mengine kabisa ambayo hayakufanana na upande ule.
Nimemsikia profesa.
Ni kwamba kuhusu suala la itikadi kwanza, labda nianzie hapo. Mimi kwa kufanya kwangu siasa zaidi ya miaka 25 30 sasa, nimeona swala la itikadi kwa Watanzania si jambo ambalo linamata kwa kiwango kikubwa. Wao Watanzania wanataka kujua shida zao, kero zao, matatizo yao yanapataje ufumbuzi: maji, afya, elimu, barabara, miundombinu na mambo kama hayo. Na ukiviangalia vyama vyetu hivi vyote havipishani katika namna ya kuzungumzia au kushughulikia matatizo hayo. Shida inakuja ni uongozi na usimamizi katika watu wanaopewa dhamana na namna gani ya kupanga mipango ya maendeleo katika nchi ili wananchi waweze kuondokana na shida walizokuwa nazo. Swala la kudhoofisha vyama, leo mtu anakuwa na imani hii, kesho anahama. Hii ni jambo la kawaida katika nchi za kidemokrasia zinazoamini katika hilo, na ni kweli naweza nikaungana na profesa hapo aliposema kwamba wakati mwingine inawasumbua wananchi kuona kwamba sasa tuna imani gani, jana alikuwa huku, leo anakuwa huku. Lakini Mpina hakujileta tu. Hii ni nafasi kubwa ya uongozi katika chama chetu ya mtu kupewa dhamana ya kugombea urais, na kama unavyojua, mwanzo sisi tulikuwa tumemwandaa Dorothy Semu, kiongozi wetu wa chama, aweze kushika nafasi hii, lakini
Naam, malizia.
mazingira ya wakati na mahitaji ya wakati tukakubaliana sote kwamba Luhaga Mpina ana nafasi ya kuweza kukiletea ushindi chama chetu na anaweza kuchukua nafasi hiyo kuweza kusimamia majukumu kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wote.
Profesa Bakari na Maharagande hapa studioni na Najat Omar, yeye anafuatilia katika mitandao ya kijamii watu wanasema nini, na kama wanahoja namshirikisha kidogo, alafu nitarejea kwenu tuhitimishe.
Asante sana Sudi. Wasikilizaji wetu wa mjadala huo hawana maswali isipokuwa wanatoa tu maoni. Huyu anasema anaitwa Afande, jina lake ni Afande Baba Jefu, anatokea New York, Marekani. Anasema swali ni kwamba hawa wanaohama wengi wao wanakuwa watumwa wa vyama vyao kutimiza malengo yao ili kudhoofisha wapinzani. Kwa ukweli ukiona mtu anahamahama ni kama vile ametumwa na chama kwa ajili ya kudhoofisha chama fulani. Isaya Mambo Mpenda Amani kutoka Tanzania pia naye anasema kuhama chama kimoja baada ya kingine ni kubaki mwanachama mwaminifu pasipo kugombea nafasi yoyote muda mrefu. Baada ya kuhama itakuwa ni mfano mzuri wa kuigwa, lakini kama atagombea wazi wazi na kuhama ni kama vile amepoteza msimamo wa kiroho.
Muda wetu hauturuhusu hapa studio, lakini Maharagande ni kuage, lakini namuuliza swali moja Profesa Bakari.
Ndio,
Ni sababu zipi zinawasukuma wanasiasa kuhama kutoka chama kimoja kwenda kingine? Kwa kifupi tu ili tuhitimishe hapa.
Nafikiri sababu tunaweza kuzigawa makundi mawili makubwa. Sababu za kundi la kwanza ni binafsi, maslahi binafsi naweza kusema. Sababu nyingine ni sababu za kitaasisi. Kuna migogoro labda katika taasisi ambayo katika chama ambacho iko, kwa hiyo anahama kwa sababu ya ile migogoro ambayo imejitokeza pale.
Na, Profesa, naona usikiki vizuri na muda umeshatutupa mkono. Msikilizaji na unatutazama katika mitandao ya kijamii, huyo aliyokisikika sasa ni Profesa Mohamed Bakari wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na awali niliyezungumza naye pia alikuwa ni katibu wa haki za binadamu wa chama cha ACT Wazalendo Mbarala Maharagande. Asanteni kwa kushiriki wote kwa pamoja.
Tunashukuru sana, asante sana.
Asante sana Sudi.